Hivi unajua kwamba kitanzi kinachowekwa kwenye mji wa uzazi, kwa mfano kama hii Copper T, inaweza kutumika kama emergency contraceptive kama P2, na inaweza kuzuia mimba ndani ya siku 5 tokea umefanya tendo la ndoa au umefanya ngono. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Moja ya mfuatiliaji wangu anaitwa Kebina aliniuliza swali, fundisha na kitanzi cha uzazi wa mpango. Nilikuwa nazungumzia kuhusiana na uzazi wa mpango, akasema nifundishe na kuhusiana na kitanzi. Na leo hii nataka kuzungumzia kuhusiana na kitanzi cha kuweka kwenye mji wa uzazi, haswa kitanzi kisichokuwa na homoni. Kwa mfano kama inaitwa Copper T ambayo inakuwa na waya wa kopa. Kopa ambao huwa unaweka kwenye mji wa uzazi na unaweza kusaidia mama siweze kupata mimba. Na ni mojawapo ya njia za uzazi wa mpango ambazo mimi mara nyingi huwa nashauri wakina mama wengi wanaweza kutumia kwa sababu haina shida yoyote na haina homoni. Kuna vitanzi vya aina mbili. Kuna vitanzi ambavyo vinakuwa na homoni ambayo tunaita medicated IUD, lakini vile vile kuna vitanzi ambavyo havina homoni ambayo tunaita non hormonal IUD. Kwa mfano kama hii ni Copper T na hapa nimeishika inaitwa Copper T 380A ambayo inaweza kumsaidia mama kuto kupata mimba kwa muda wa miaka 10 kama ameiweka vizuri kwenye mji wa uzazi. Kitanzi kama hichi au Copper T inaweza kutumika kama emergency contraceptive, kwa maana kwamba ikakuzuia wewe kuto kupata mimba endapo kama ulifanya tendo la ndoa ndani ya siku 5. Maana inaweza kutumika kama P2, japokuwa wengi najua kwamba hawafahamu, na inaweza kukusaidia usiweze kupata mimba endapo itatumika ndani ya siku 5 tokea ulipofanya tendo la ndoa au ngono. Copper T ni nzuri sana kwa baadhi ya kina mama, japokuwa inaweza kutumika kwa mama yoyote yule kama na vigezo vya kuweza kutumika. Ufanyaji kazi wake umegawanyika katika kundi makubwa watatu. Kwanza kabisa, kopa au ule waya wa kopa huwa unatoa kopa kwenye mji wa uzazi, ambao kopa mwisho wa siku ni kama sumu kwenye mbegu. Kwa hiyo zile mbegu za mwanaume zikiingia kwenye mji wa uzazi, zikikutana na kopa zinakufa na zinashindwa kuweza kurutubisha yai ambalo limeweza kutoka. Lakini vile vile wakati mwingine inaweza kapelekea tu usafirishwaji wa zile mbegu kawa hauko vizuri, na mwisho wa siku mama akashindwa kuweza kupata ujauzito. Lakini pia kazi nyingine ambayo inafanya ni kwamba hii Copper T endapo kama mimba labda imeshatunga, ile blastocyst haiwezi kujishikiza kwenye mji wa uzazi, au inazuia uwezekano wa yai lililorutubishwa kuweza kujishikiza kwenye mji wa uzazi na mwisho wa siku akawa mtoto. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza kusaidia, lakini yenyewe haizuii mama kuweza kutoa mayai. Kwa hiyo mayai yataendelea kupevuka kwenye mifuko ya mayai na inaweza kaendelea kutolewa kama kawaida, lakini vile vile inaepusha mama kuweza kupata ujauzito kwa njia hizo tatu. Kwanza kabisa nimesema kwamba kopa ni sumu kwenye mbegu, kwa hiyo mbegu zikikutana na kopa zinakufa, lakini vile vile usafishaji wake unapungua wa mbegu, mwisho wa siku haziwezi kukutana na yai ambalo limeweza kutoka. Vile vile kama yai limeweza kurutubishwa haliwezi kujishikiza kwenye mji wa uzazi. Mama ataendelea kupata hedhi kama kawaida kama imewekwa vizuri. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana za kuweza kutumia kitanzi cha kopa ambacho hakina homoni ukilinganisha na zile ambazo zina homoni au dawa nyingine ambazo zina homoni. Faida ya kwanza kabisa kama nilivyosema, haina homoni, kwa hiyo haitaleta yale mabadiliko kutokana na homoni kama wanaotumia vidonge, sindano na vitu vingine. Lakini pia faida nyingine ni kwamba ukiweka, unapokuja kutoa, mwisho wa siku unapata ujauzito mapema sana, kwa sababu yenyewe haingiliani na mfumo wa homoni. Kwa hiyo ukiweka, ukitoa kopa yako au ule waya ukitolewa vizuri, mwisho wa siku unakuja kupata ujauzito kwa wakati bila kuleta shida yoyote. Faida nyingine inaweza kutumika kwa mama yoyote yule, yani wewe una pressure, uwe una kifafa, uwe unanyonyesha, uwe umetoka kujifungua muda huo muda mfupi, au umetoka mimba yako kuweza kuharibika, unaweza kutumia. Uwe umeolewa, uwe hujaolewa, unaweza kutumia katika kipindi chako cha maisha yako bila kupata shida yoyote ile. Vile vile ni kwamba inaweza kukuzuia usipate ujauzito kwa muda mrefu sana, miaka 10, ambayo hiyo ndio kiwango cha juu. Lakini vile vile unaweza ukaweka labda ukafikisha miaka 6 mingapi ukatoa ili kwa ajili ya kupata ujauzito tena. Lakini vile vile haina shida yoyote ile unapokuwa unatumia. Kwa hiyo utakapokuwa wewe umeacha tu kutumia, unaweza kupata ujauzito haraka sana. Lakini vile vile haina gharama. Mara nyingi inapatikana hospitali, unaweza ukaenda ukashauriwa na ukawekewa, mwisho wa siku ukatumia kwa muda mrefu bila kuwa na gharama yoyote ile. Sasa kuna madhara au kuna baadhi ya mambo yanaweza kawa yapo kwako na ukatakiwa usiweze kutumia uzazi wa mpango wa kitanzi, haswa hii kopa. Kwa baadhi ya kina mama ambao wamekuwa na maambukizi kwenye via vya uzazi au tunaita pelvic inflammatory disease, mama ambaye ana ujauzito hatakiwi kuweza kutumia. Mama ambaye ana saratani ya shingo ya kizazi au ana uvimbe kwenye mji wa uzazi au ana ulemavu wa mji wa uzazi hatakiwi kuweza kutumia. Lakini vile vile kwa kina mama ambao labda wametoka kujifungua hivi karibuni, mara nyingi unaweza ukaweka unapokuwa umetoka kujifungua au mimba inapotoka kuharibika, lakini wanashauri ukae angalau wiki 6, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaweka halafu mji wa uzazi ukaisukuma ikatoka au ikakaa vibaya na mwisho wa siku ikaleta changamoto au ikatoka na ukahitaji kuwekewa tena. Tunajua kwamba uwekeji wake mara nyingi mama anatakiwa kuweza, ni kama upasuaji fulani ambao unafanyika. Kwa hiyo kuna baadhi ya kina mama hawapendi, hiyo ndio mojawapo ya changamoto ya uzazi wa mpango huu wa kitanzi. Lakini vile vile na baadhi ya kina mama hawatakiwi kuweza Kutumia. Wakina mama ambao wamekuwa na historia ya kupata mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi hawatakiwi kuweza kutumia, kwa sababu wakati mwingine huwa inaweza ikapelekea kwamba wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama ambao wanatumia uzazi wa mpango wa kitanzi, unajikuta kwamba ukichukua kina mama 100, mama mmoja anaweza kapata mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi. Lakini vile vile kuna baadhi ya kina mama wachache sana wanaotumia kitanzi katika maisha yao. Kwa mfano ukichukua kina mama 100, unakuta mama mmoja mpaka chini ya akina mama wawili wanaweza kupata mimba na kitanzi kikiwa kwenye mji wa uzazi, kitu ambacho kinaweza kapelekea kitanzi hicho kuweza kutolewa, au wakati mwingine mimba inaweza kukua kabisa mpaka ikafikisha miezi 9 na kitanzi kipo kwenye mji wa uzazi. Kwa hiyo inaweza katokea japokuwa ni mara chache sana, na wala hauna haja ya kuwaza kwa sababu ni mara chache. Kama nilivyosema, ukichukua kina mama 100 basi ni chini ya kina mama wawili, maana yake ni mama mmoja tu ndio inaweza katokea changamoto hiyo. Baadhi ya kina mama wanaweza kupata maumivu makali wakati wa hedhi ambao wanatumia kitanzi cha kopa, na wanaweza kawa wanatokwa damu nyingi sana, kitu ambacho kikapelekea kuweza kutolewa kwa kitanzi hicho. Lakini vile kuna baadhi ya kina mama ambao unakuta wana allergy na kopa, hawataki kuweza kutumia. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo ya matumizi ya kitanzi hichi cha kopa. Vile vile inaonyesha kwamba wakina mama ambao wanatumia kopa au wanatumia kitanzi hichi cha kopa wana asilimia kubwa sana ya kuweza kupata maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi. Kwa mfano kama PID. Unakuta kwamba wakina mama ambao wanatumia hizi intrauterine device kwa mfano kama Copper T wana hatari kubwa sana ya kuweza kupata PID mara 2 au mpaka mara 10 zaidi ukilinganisha na kina mama ambao hawatumii kitanzi au wanatumia njia nyingine za uzazi wa mpango. Lakini vile vile kitanzi hakita kuzuia wewe kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa hiyo ni vyema kuweza kujikinga na hiyo. Vile vile hakita kuzuia wewe kupata maambukizi ya magonjwa ya ngono kwa ambayo tunaitwa sexual transmitted disease na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa au yanaambukizwa kwa njia ya tendo la ndoa au kwa ngono. Kwa hiyo unatakiwa kuendelea kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako, lakini vile vile unatakiwa kuhakikisha kwamba unatumia njia nyingine, kwa mfano kama condom kwa ajili ya kuepuka magonjwa ya zinaa, lakini vile vile na magonjwa mengine ambayo yanaweza kuambukizwa kwa njia ya ngono. Changamoto nyingine, kuna baadhi ya kina mama wao wakiwa wanatumia kitanzi au wakati wanawekewa kile kitanzi inaweza kapelekea kutobolewa kwa mji wa uzazi na ikaleta shida. Huwa inatokea japokuwa ni mara chache sana, endapo kama mwekaji hayuko vizuri, lakini mara nyingi huwa haina shida kama imewekwa vizuri na haina changamoto yoyote. Kuna baadhi ya kina mama unakuta wanapata changamoto, kwa mfano inaweza ikatoka kwenye mji wa uzazi. Unaweza kukuta hii kitanzi kimetolewa kwenye mji wa uzazi bila wewe kujua, haswa katika kipindi ambacho unakuwa katika hedhi, unakuta kitanzi kimetoka bila wewe kujigundua kwamba kitanzi kimeweza kutoka. Lakini vile vile inaonyesha kwamba wale ambao wanawekewa muda mfupi tokea kujifungua ndio inaweza katoka, au muda mfupi tokea mimba iweze kuharibika, haswa wanaoweka kitanzi ndani ya wiki 6 tokea uweze kujifungua au muda mfupi tokea mimba iweze kuharibika, inaweza kapelekea mji wa uzazi wakati unajikamua ukakamua na kitanzi kikatoka na mwisho wa siku kawa hauna kitanzi. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, ni wakati gani ambapo kitanzi kinatakiwa kuweza kutolewa? Kitanzi kinatakiwa kuweza kutolewa pale ambapo unahitaji kuweza kupata ujauzito. Labda inawezekana umekaa miaka 3, 4, 5, 6, 7 unataka kupata ujauzito, unaweza kukitoa. Au kama muda wake umeisha ambao haitaki kuweza kuzidi miaka 12 toka umekiweka. Lakini vile vile unaweza kukitoa kama unapata maumivu makali ya kwenye nyonga au maumivu makali sehemu ya chini ya tumbo. Lakini vile vile inawezekana unapata hedhi au unatoka damu kiasi kingi sana au unatoka damu nyingi katika kipindi chako cha hedhi. Hivyo unatakiwa kuweza kutoa kitanzi hicho. Lakini vile vile kama una maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi unatakiwa kuweza kutoa, kwa sababu si salama na matibabu yake huwa ni magumu. Kwa hiyo ni vyema uweze kutolewa na uweze kupata matibabu. Lakini vile vile unaweza kutolewa kitanzi chako kama kimewekwa vibaya. Kwa mfano kuna wale ambao inaweza katoboa mji wa uzazi, au inaweza kuwa imewekwa vibaya na imeweza kuingia ndani, au imewekwa vibaya wakati wa tendo la ndoa unapata maumivu au mume wako anapata maumivu. Kwa kusema hivyo, kuna mojawapo ya mfuatiliaji wangu aliweza kuniuliza swali, "Dokta, kuna ukweli juu ya kitanzi ukiweka lazima mwanaume kitamchoma choma? Maana mume wangu hapendi, sema inanibidi tu, njia nyingine zinakataa zote. Nisaidie dokta." Ukweli ni kwamba kitanzi kikiwekwa vizuri hakina shida na masuala ya tendo la ndoa. Kwa hiyo utafanya kama kawaida bila kuwa na shida yoyote. Shida inakuja kama kimewekwa vibaya. Kwa hiyo ukipata daktari ambaye yuko vizuri au nesi au mkunga wako akakuweka vizuri, hakina shida yoyote na ni moja ya njia ambayo ni nzuri. Ukiweka unaweza kuwa unapata maumivu kwa kipindi fulani, lakini muda unavyozidi kwenda inaweza kupotea. Maumivu yakizidi ni vyema kuweza kwenda hospitali. Lakini vile vile endapo kama unapata dalili kwa mfano za kupata kizunguzungu, za kuweza kuanguka, unatokwa damu muda mrefu, unapata maumivu makali sana ya tumbo hususan sehemu ya chini ambayo ni sehemu ya nyonga, ni vyema kuweza kwenda hospitali.
Lakini vile vile ukiona umepata ujauzito ni vyema kuweza kwenda hospitali waweze kuangalia kama wanaweza kukitoa au la. Si lazima kiweze kutolewa hata kama umepata ujauzito. Kwa hiyo mama, unaweza kutumia kitanzi, lakini vile vile kitanzi kinaweza kutumika kama njia mojawapo ya kuzuia mimba endapo kama umepata mimba ambayo haukutarajia. Hapa nazungumzia kwa wale ambao wana matumizi makubwa sana ya P2. Ni vyema kuweza kutumia kitanzi ambacho unaweza kukiweka ndani ya siku 5 toka umeweza kufanya tendo la ndoa au tendo la ngono, na mwisho wa siku kusaidia kuweza kupata kwanza ile mimba ya dharura na kuepusha usipate ujauzito na kukusaidia kuweza kukaa muda mrefu bila kupata mimba mpaka pale utakapoamua kuweza kupanga kuweza kupata ujauzito wako na mume wako au na mpenzi wako, na mwisho wa siku mkawa na ujauzito na mkafurahia. Kwa hiyo si vyema kuweza kutumia P2 kwa sababu zile zinaweza kubadilisha homoni, lakini vile zinaweza kuwa na madhara makubwa sana katika maisha yako ya baadaye. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Kama unajiuliza swali kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango, unaweza ku click suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango, nimeelezea na njia ipi ambayo mimi napendelea kuweza kusema kama nilivyosema kwamba kitanzi. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.